Ukitazama mmea huu kwa karibu utasamehewa iwapo utaudhania kuwa mboga kama sukuma wiki hivi au mboga nyinginezo, lakini mtazamaji, huu ni mmea aina ya poppy, mmea unaotumika sana katika utengenezaji wa mihadarati aina ya heroin. Amini usiamini, hapa ni Kinangop, eneo la Njambini, palipopatikana mmea huu wa poppy, na mmiliki wa kipande hiki cha ardhi ni kalameni huyu David Kamau aliyevamiwa mwendo wa asubuhi na maafisa wa polisi waliochukua hatua ya kung'oa mimea hiyo. Lakini mwenyewe anadai hakuwa na ufahamu wa mmea huu haswa na amekuwa kidhani ni maua.
Sasa nasikia uchungu kwa sababu mimi sikujua, sikuwa nikielewa ni hii ni madawa.
Na Kamau ambaye amekuwa akipata takriban shilingi 3 kwa mmea mmoja, japo ni mbegu ambazo hutumika kutengeneza dawa hiyo ya kulevya, alieleza kuwa kampuni fulani huja kununua mmea huu kutoka kwake na kisha kuuzwa nchini Uholanzi.
Inatoka maua halafu kuna nini ile nini kanyongo kanatoka. Tubego. Hiyo ndio tunasuna tunapeleka huko. Tuna grade, alafu tunaweka carton, tunapaki, tunalipa gari mpaka inaenda huko ng'ambo.
Kwa hivyo shamba ni lako ama umeajiriwa?
Saba ni langu.
Majirani wake hapa Kinangop hata hivyo walimtetea na kusema kuwa si yeye tu ambaye amekuwa akiupanda mmea huu, bali wote hudhani ni maua tu ya thamani kubwa yanayohitajika sana na nchi za kigeni.
The guy who's growing these flowers is not even literate. He doesn't have a family and he's just around. He's not exposed to outside living.
We have airport. We had been transporting this flower all through, and we have no concept. We have never received any complaint from the airport that this one is a drug.
La ajabu ni kuwa bidhaa hii imekuwa ikisafirishwa kwa njia ya ndege na wengi wanauliza ni kwa nini katika ukaguzi wa bidhaa ndani ya uwanja wa ndege haikugunduliwa. Ukweli ni upi? Alifahamu kuwa alikuwa anapanda mihadarati au alihadaiwa na wajanja?
Mimi nilikuwa nikikuza kama maua.
Ni kisanga ambacho kimewatatanisha wengi, ambapo mkulima mmoja amepatikana akikuza mmea aina ya opium au poppy unaotumika sana katika matumizi ya mihadarati aina ya heroin. Na basi swali ambalo tunajiuliza ni je, kuna wakulima wengi hapa nchini ambao wanatumia vipande vyao vya ardhi katika uhalifu wa aina huo? Carol Nderi, KTN leo katika eneo la Njambini, Kinangop.